Na nikaona mimi nilikuwa moja wa viongozi ambaye nimekuwa hapa, born in Banita in Rift Valley, na ile miaka niko naye. I've worked with Moi, I've worked with Kibaki, I've worked with Uhuru, I've worked with Ruto. Mimi si mjinga sana, lakini nina akili kidogo ya kuweza kujua ile mambo hasa inatuhusu sisi hapa Rift Valley, watuletea shida. I know. Wacha watu wengine wanarukaruka kukuja. Born in Banita kwa Makonge. I know. There are some things which I know. Signal ya shida, signal ya vita na kuaga nina area ya kuweza kuiangalia ikikuja. And as a leader, I cannot stop talking. 37 years in politics. Lazima niseme na ninaona kuna mambo nyeti ambayo yaendi mzuri. Kuna siasa ya nchi tutaweza endelea. Lakini naomba hii nchi ni yetu sisi wote. And there's no way tungefikiria tuumize pande fulani ama watu fulani so that we own the country. Sisi wote tutakufa, tutaacha nchi hii ikiwa hapa. Tuachie watoto na watoto wetu. Kuna kitu inaniuma sana ningetaka kuongelea. Unajua rais kama hamjui aliapa kwa mambo ngapi? Ile kubwa kabisa tatu. Ya kwanza kulinda constituency yetu, kulinda katiba yetu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, security yetu ya nchi. Ya tatu, mashamba yetu. I want to tell the president there is a problem. Na kama kuna watu wakwambii, watu wa security, watu wa intelligence kama wakwambii, I will tell you very simple things or a big problem yataweza leta bloodshed hapa Kenya na hapa Rift Valley kwanza. Very simple. Nataka kupa mfano ya shamba ya Olenjolai hii ya CIB na Nyakinyua Lari. Nyakinyua Lari comes from Central. Miaka 40, you know the history, Your Excellency. 40 years. Tumesumbuka kubadilishana title. Wale wako Rongai walisettle, which is very good. Napongeza Chibolu aliingilia hiyo mambo tukakaa pamoja. Napongeza PS Colin, napongeza minister wetu Alice. Na tukabadilishana, wakaenda Gilgil, wakapewa consent ya kubadilishana, wakabadilishiwa kwenda kupewa consent subdivision. Susan Kihika, the governor of here, akaingilia. MP wa huko Mother akaingilia kuinterfere wasipewe consent ya subdivision. Mimi mwenyewe nikaintervene, nikauliza DC, how did you give the consent ya transfer of the title with the board? Board imewekwa hapo kuonekana the new owners of the shamba. Akakubali na akaniambia anakuwa akisukumwa na governor wa hapa, na right now hiyo shamba they cannot access. Walikuwa huko juzi, nafikiri mlisikia hiyo Matinga ikachomwa, wakachoma nyumba za viongozi wengine. Whose shamba are they fighting for? Ni shamba ya nani wanapigania? Wakora wako na shamba yao. Wakati ilikuwa chairman ya KANU, we gave them 6,500 acres. Tulikuwa na Moi shamba ya ADC walinunua hiyo, wakameza. Sasa wakarudi wakaingia hii. Hii imeua Ole Sono amekufa. And many people have also died. I'm asking, serikali inagoja nini? Today tunagojea huku watu wauane. Ole Sono died because of that shamba. Na tunangoja watu wauane. Tukiangalia tu, mimi nauliza administration na ile watu wako hapa ya polisi, ni nini wanasaidia serikali ama kupeana information? Mama Zawadi ni mashamba analima, wale wengine governor chakula yote ya ng'ombe inachukua huko na maroli ya county. What are you showing the people? Even if we come and tell people peace, vote for us, vote for the government, ni nani atasikia? Nobody. Utoke hapo ende shamba ya mbio. Shamba ya mbio hawana deni ya mtu, wamelipa kila kitu yote. Wamekuwa kotini wakipigana kama familia, si kwa shamba, kama familia. Koti imekata na imekatia kila, na ni mtu wa serikali, wakinyang'anya watu mashamba na nguvu. Nimeongea na mkubwa hapa wa region na akafanya mzuri sana, akaset Na akasema hiyo shamba yote isimamiwe na wamepeana mpaka police station huko wagaiwe, wasimamie security. Why is it not working? Big fish wameingia huko ndani kuleta confusion na maafa kwa hiyo shamba. Now, my question is, did he surely talk about our constitution? Did we talk watu wachungwa na mashamba yao? Na tena kwa nini hiyo mashamba peke yake? Sioni mashamba mengine ikiwa na shida. I don't see. Na hiyo ni ya miaka na miaka watu wajinunulia. Ukiangalia hapa Banita, although you talk to PS na director Jenga, na nikaambia mpaka waziri, hii Banita hii ni afadhali wamepoesha kidogo sasa. Lakini hii Banita hii msipoichunga mzuri pia naye inaendelea kwa shida. Huwezi weka watu watatu, ulipewa barua na kwa lands, kwa settlement scheme. Ukapewa na ukapewa form ya kusema umekuwa allocated na ukalipa 10%. But you cannot settle in your shamba. Unakuta watu wameambiwa ati wanakuwa assessed. Watu wasimame kwa shamba yao. Mtu anakuja shamba moja, ule iko na barua na wengine wawili wako na vipande. What a shame. What are we waiting? We're just waiting for the fight. Although sasa hiyo imetulia kwa sababu PS is involved na anajua njia ya kusaidia. Jenga wa settlement na mimi. Ya mwisho ningetaka kusema, hii naona watu wanarukaruka hapa. Usiku. Ni kama ile tudume kidogo haijazoea hiyo mambo. Na zunguka zunguka kusumbua mitama kwa boma, kurukaruka, kukatakata sengenge kwa boma. Mimi naona tuko na hiyo tudume anarukaruka hapa. Wanasema hata wanataka kiti, mwingine anasema anataka kiti ya governor, mwingine anasema anataka kiti ya senator, mwingine anataka kiti ya women rep, mwingine anataka kiti ya ni shame on you. Where are you that you cannot sort out the problem now which we have? Hiyo nimetaja hiyo mashamba. Where are you? Mko wapi msort out your problem? Mko wapi muongee? For now. You see, you are not talking. You are not doing anything. Alafu nakuja mmejificha huku, mimi nitafanya mzuri sana nikiwa governor, mimi nikiwa senate, nitafanya kazi mzuri sana, mimi nikiwa nitafanya kazi mzuri sana. Why can't you, hiyo ungefanya tuanze kufanya saa hii. This is the time you want leaders, weka peace, to talk, what is the way forward, kuhakikisha watu wanapata mashamba yao kwa haki. Mimi naomba raia watu wakikuja, let them have track record. Waseme what do they do? Sio kuja kusema wewe tunataka kitu. Hiyo kitu inakuwa yako na bibi yako. The leadership is needed now. Not tomorrow. Today. When we want.
Hijacking, adapting, no. There is other ways, sijui kwa nini hamuoni. Angalia Israeli. Wameuana huko, thousand and thousand and thousand of people have died. But what are they talking, even American? Let's talk. Because you cannot stop peace with guns. It will not work. You not stop peace with killing people, with adapting. It will not. So umewatuma wapange siasa, mupange nini, mkutana na mtu mkivuka picha naye, wote wana adapt, wanaanza kuja kusema umetuambia ati tukuje tupange hapa. Mnasema na watu kurutu, wengine wanataka viti hapa ya gavana na nini. Ukipigwa picha naye wanakuja naye ground, wanazunguka, niambie nipanga watu. Sisi hatupangwingwi this time, hatupangwingwi. Wacha watu wasikuharibie. Unaona hii picha? Huyu ni nani? Unapia sasa unaniuliza? Kwani mimi sina macho unanionyesha? Ni mimi nilikuwa na Gachagua. Mimi. Na nimeambia hapa Bahati itakuwa mimi. Sasa mimi nauliza, kama Bahati iko na watu 10 wanataka kusimama, hao watu wanakuja kuletea propaganda kwa ground, eh? Ikiwa watu wanajiuliza, okay, umesema ni huyu. Haya, hii watu wengine 9 kama walikuwa 10 wanaacha wakifanya nini? Wakilima wewe. Let the people decide. Hata mimi sitaki nishikiliwe na mtu. Sitaki nisaidiwe na mtu. Let me deal with the public. Ile kitu nataka nikiamua ni hii, let me deal with the public. I think that is the way. There are other things which are very deep. Nitazungumza tukipatana. Nikwambie na nikuadvise kwa sababu we are not doing well in the both sides. Kwa sababu matusi, matusi pandi, matusi, matusi pandi. And I'm telling you people, mimi natolea hii statement ikiwa Nakuru. Nakuru is very sensitive. Nakuru is very sensitive. Very sensitive. Mnaona nchi hii ya nini inaitwa nini watu wanauana?
DRC.
Eh? DRC. I want to remind you. Mnaona DRC vile watu wanaumia. Watoto wako barabara, maiti zimejaa kila pahali. Huko yote ni bunduki na risasi. Do you want you people Kenya yetu ikuwe kama hiyo? We are not far. We are just here nearby. Do you want our country kuwa na namna hiyo? Do you want nchi yetu iende kama Rwanda vile ilikuwa? I hope everybody in the both sides tuwe normal, tufikirie can we get the solution before tufike wapi? Before tufike hapo. Kwa sababu sasa itaanza kuingia tena ukabila, ukabila, ukabila. Rwanda ilimalizwa na nini? Na ukabila. Lakini when it came, Kagame akasimama kabisa. Now imepiga hatua. The only the control of this country is the president, kwa sababu alichaguliwa, mpe heshima yake. You can challenge him, but don't abuse. Hata mimi siwezi kutukana nyinyi watu wa media, hata nyinyi hamwezi kunitukana. Chondoni ndio ujue umeingia ngazi ingine ya kuwa mtu mzima kwa tabia na kwa vitendo. Na I know ile najua sana kwanza hapa kwetu Rift Valley, kati wa Kalenjin na Wakikuyu tabia yao ilikuwa moja. Huwezi kwenda chondoni utaeli urudi nyumba ya mama yako. You cannot, ama ya baba yako. From that day unakuwa umejengwa pahali ya kukaa. Uende uka practice mambo ya dunia. Eh? Mambo ya wasichana na kuweka namna gani? Mambo ya kuoa ni nini? Mambo ya kila kitu uka practice huko ukiwa peke yako. Eh? Hiyo mambo unasikiaga ni kama historia. Uenda practice uchomeke ama utoke pande ile ingine. Kwa hivyo ile shida tuko naye today. Gen Z ameenda chondoni, ametoka. Umaskini ni kali. Ana chondoni, ana pahali ya kujengwa kanyumba aende. Anakaa kwa nyumba, anasikia usiku mama na mzee ni kelele, ni vita tu. Haukuleta mafuta, haukuleta nyama, haukuleta nini. Anakasirika. Hii mambo siku anasikia wakipigana. Kumbe hii uchumi ni mbaya. Sasa wana adapt hiyo shida na uchungu iko. All these things we are doing is very simple. Factories naenda nje. Let's get the investors walete factory hapa, vijana wetu wapate kazi. Kwa mfano, and this I will tell you directly, Your Excellency. Ukitaka employment hapa, ile kubwa kabisa, Parade. Hii Parade. It will put people money, not a month. Every weekend, Saturday, watu wanapima ma pyrethrum yao na wanalipwa the way it was before. Eh?
Hata inaona unasema huko mambo ya bonus. Hii hapa ndio ilikuwa na bonus pale mkubwa sana. Eh? Kuna lugha sijui nitaweza kuibadilisha namna hii kwa Kiswahili. Wakikuyu walikuwa wanasema turanywa kero fanya huko nini? One term. Hata mimi ukiniambia mimi ni one term na mimi ni president, nitajitahidi. Nitajitahidi. Kama unaambia mimi ni one term, hiyo matusi aina hiyo haisaidii. Mtafanya president ajikaze sana, na kuna watu wataumia na kuna watu watalusi. At one term Kasongo unaenda.